Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, United States of America, Congo Kinshasa na kwingineko kwingi duniani, basi mimi nikwambie shukrani sana za kufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa hii leo. Lakini kama haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu ripoti zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati. Sasa ripoti ambayo nimekusogezea leo ni kutoka ndani ya Simba ambao kwa hivi sasa wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini bado kelele zimekuwa nyingi sana kwamba kiwango wanachocheza Simba Sports hakiridhishi na umefika muda kocha Robertinho awapishe. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki, sio wote, ni baadhi ya mashabiki wa Simba. Sasa kufuatia kelele hizo kuwa nyingi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda ye binafsi amekuja na mtazamo wake. Kwanza kabisa amepongeza Simba kwa kuweka rekodi ya kufuzu kwenye hatua ya makundi mara ya 6 hivi sasa, klabu ambayo kwa Afrika Mashariki inaongoza. Lakini vile vile amesema kwamba kuhusu pressure ya wanasimba baadhi kutaka kocha afukuzwe, hiyo sio sawa kwa sababu Robertinho mpaka hivi sasa hajapoteza mechi hata moja na amewafikisha Simba eneo zuri mpaka hivi sasa, kuanzia ngao ya jamii, mechi za ligi, lakini vile vile ukiangalia hata upande wa michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kumwamini na kumpa nafasi ili tu aweze kuonesha kile ambacho anacho. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza pressure ndani ya Simba ni kuona Young Africans wenyewe wametoka chini na wamekuja juu na wanakuja kwa kasi. Ndio maana baadhi ya watu wanakuwa wanasema, wanajaribu kufananisha pande mbili, lakini wanasahau kwamba Simba Sports tayari ana standard yake. Yeye kwenye michuano ya kimataifa Simba ni club kubwa, na namna ambavyo inakuwa inazungumziwa nje ni tofauti na inavyozungumziwa kwa upande wa ndani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kumwamini Robertinho, kuendelea kuwaamini wachezaji hawa hawa waliopo, na mwisho wa siku wanaweza wakapata matokeo mazuri. Tofauti na kwa hivi sasa, kama wakisema waanze kupangua benchi la ufundi, maana yake inawezekana wakaishia kwenye hatua ya makundi na kujikuta wakipata aibu zaidi ya kushindwa kufika hata robo finali ambayo wamekuwa wakifikia. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kuwa makini, kutafuta matokeo mazuri na kupanga mambo mengi mema ndani ya Simba Sports Club.